Naam, karibu sana katika tamthilia yako pendwa kabisa, tamthilia inayofahamika kwa jina la Penzi la Mtoto wa Boss pamoja na Dada wa Kazi. Maswali mengi tumezidi kuwa tunajiuliza kuhusiana na upendo huu ambao upo katikati kati ya Mr. Kelvin pamoja na mwanadada ambaye anaitwa Loveness. Ni kweli kabisa Kelvin anampenda Loveness, na Loveness je, anampenda Kelvin kama anavyompenda? Swali la msingi kabisa la kujiuliza. Lakini pia tunavyoendelea kusubiria tamthilia hii Penzi la Mtoto wa Boss na Dada wa Kazi, kwa tamthilia nyingi tumekutolea, ikiwemo na tamthilia mpya kabisa ya Wrong House, jumba la maajabu, jumba lenye kutisha, jumba lenye kusisimua, jumba ambalo linatafuna na vioo wengi kabisa na mpaka wengine wamebaki hawaelewi watatokaje. Usisite kuitazama tamthilia hii pendwa kabisa ambayo tumekuachilia hivi karibuni na tutaendelea kuachilia back to back. Lakini kabla sijaendelea katika episode zinazokuja, nizidi kuomba msamaha kwamba kwa mashabiki wetu na wanafamilia wa Dolta TV, ni kweli tumechelewesha kipande hiki kutokana na masuala mbalimbali ambayo yanakwenda kutuzuia, asilimia kubwa masuala ya kiteknolojia ambayo yanakwenda kutuzuia tusiweze kuachia kazi back to back. Kikubwa zaidi naomba utuie lazi kabisa katika mwendelezo ambao unafuata. Mwendelezo upo kabisa na siku yoyote tu tutaweza kuituma. Lakini kikubwa zaidi tunakuomba kama mwanafamilia wetu wa Swahili Beat, lakini pia mwanafamilia wa Dota TV, tunaomba udondoshe alama yako ya subscribe hapo chini ili tuwe na idadi kubwa ya wafuasi wengi zaidi katika mtandao huu wa YouTube, ili tupate hata sisi nasi nguvu ya kuweza kuachia vipande kwa haraka zaidi. Lakini kikubwa zaidi usiweze kusahau kudondosha alama ya kushare hapo chini, lakini pia kudondosha alama ya comment. Tupo katika masuala ya kujiuliza huku tunaendelea kuisubiria tamthilia yetu pendwa kabisa ambayo inafahamika kwa jina la Penzi la Mtoto wa Boss pamoja na Dada wa Kazi. Bonge moja la tamthilia ambalo imekwenda kukosha watu wengi sana katika mtandao ya kijamii, lakini katika majumba yetu, kwa sababu ni tamthilia ambayo unaweza kukaa na watoto ukaitazama, lakini pia unaweza kukaa na wazazi ukaitazama. Haina kitu chochote kile ambacho kinaweza kikasababisha ukakasi wowote ule au kutokueleweka vizuri kwa familia au kwa jamii inayokuzunguka. Lakini swali linalojiuliza ni kwamba kwa nini Kelvin mpaka sasa hajamweka wazi Loveness kusema kwamba Loveness nakupenda? Kwa nini? Mwisho wa siku yasije kumkuta yale ambayo katika nyimbo fulani maarufu zaidi katika nyimbo ya Juma Nature ambayo inaitwa Kisadem. Kuna jamaa pale alikuwa katika ile nyimbo alikuwa anampenda mwanamke lakini alikuwa hamwambii. Huku anavimba, jamani nampenda huyo mwanamke. Mwisho wa siku akaenda kumpungukia mwanamke, mwanamke akamwambia mimi sikupendi, nampenda Nature. Kwa hiyo ndo kitakachomkuta Kelvin katika episode zinazofuata, kwa sababu mpaka sasa hajamweka wazi Loveness. Anamhudumia, anampenda, anamfanyia kila kitu, yani yupo lazi yeye Kelvin alala nje kisa Loveness. Kelvin yupo lazi kuachana hata na marafiki zake kama kina James kisa Loveness. Kelvin aligombana hadi na mamake kisa Loveness. Lakini kwa nini hataki kumwambia ukweli kuwa anakupenda Loveness? Na mwisho wa siku mamake anachukua hatua hiyo ya kuweza kutumia kwa mtoto wake kumlazimisha amuoe Tina. Na kumbe Tina sio mwanamke sahihi kwa Kelvin, kwa sababu Tina tumeona kabisa katika episode zilizopita kwamba alikuwa anamfanya Kelvin ni kama chuma ulete. Alikuwa anamfanya Kelvin kama ni kitega uchumi. Kwa mapenzi hayapo hivyo, hata ndugu zangu wazazi. Mapenzi hayapo hivyo, simlazimishe kabisa mwanamke au mwanaume kumchagulia mume. Ilikuwaga zamani lakini sio sasa. Ila ushauri kama mzazi inatakiwa utoe, lakini kumlazimisha mwanaume au mwanamke chaguo la kumpenda au chaguo la kuolewa naye au kuoa sio sahihi kabisa, kwa sababu endapo akimshinda kwa yule mwanaume ambaye umemchagulia, basi lawama zote zitakuangukia wewe. Na vipi kuhusu Kelvin? Kwa nini asiongee ukweli tu kwamba kwa Tina nakupenda? Lakini kwa nini asiongee ukweli pia kwa Loveness nakupenda? Na tumeona kuna dalili nyingi kabisa za Loveness pamoja na Kelvin kupendana. Lakini kwa nini wawili wao umeweka siri mpaka saizi? Mpaka baba mtu amekwenda kushtuka, ambaye ni babake Kelvin, amekwenda kushtuka kusema kwamba nyie mna mahusiano. Kwa nini umempambania sana huyu binti ambaye anaitwa Loveness? Kama unataka basi waoe wote wawili. Lakini Kelvin akasema ni mdogo wangu.
Lakini tu sio tu kwa babake Kelvin, hata pia kwa Aziza rafiki wa Kelvin. Alimwambia wewe unampenda Loveness, kwa sababu kwa nini unampambania kiasi hicho? Kelvin alikataa. Je, katika episode zinazokuja mtafurahisha washabiki zetu tukiwaletea Kelvin yupo katika masikitiko makubwa? Mtafurahia Kelvin endapo atashindwa kumwambia na kupenda Loveness na mwisho wa siku Loveness akaolewa na mwanaume mwingine? Kwa nini Kelvin asiwe muwazi kwa Loveness? Hilo ndio swali ambalo tunajiuliza. Isije ikamkuta kama kilichomkuta mtu yule ambaye anafahamika kwa jina la Juma Nature katika ile nyimbo ambayo inafahamika kwa jina la Kisa Dem. Hii ni episode ambayo itakwenda kufuata katika tamthilia ijayo, lakini kikubwa zaidi usiweze kusahau kudondosha alama subscribe ili kuwa mwanafamilia wa Swahili Beat pamoja na Delta TV, ili tuwe na idadi kubwa ya wafuasi wengi na tuweze kutoa kazi back to back.